Kwa hivyo msidanganywe na mtu yeyote. Tunawapenda wote na tunataka wasimame na wachaguliwe wawe wakubwa. Lakini hatuwezi kuwapenda sana tujidhulumu sisi wenyewe. Ni kweli? Ati tumewapenda mpaka tujirushe mpaka kwa mashimo sisi. Kwa sababu hata hao wenyewe walipopewa hiyo kiti ambao wako nayo, kuna ile manufaa waliona kwa watu wao. Si ndio? Wako na kiti na watu wao wako na mahali ya kwenda. Sisi tujiulize, mwaka wa 2022 ikifika tutakuwa tunaenda wapi? Na nani atakuwa anatuwakilisha sisi? Mnaelewa? Na hiyo ndio kwa sababu tumesema tuongezee hizo viti, pia wilaya zile zingine zipate nafasi ya watu ambao wanaweza kuwakilisha. Sio kabila, ni wilaya, regions. Na hiyo tu ndio inaweza patia hata wale ambao wako na tribes ndogo ndogo nafasi ya siku moja kuongoza nchi ya Kenya. Kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Tusijidanganye na proposals ambazo hazitatusaidia. Sina vita na mtu yeyote. Kama iko mtu ananipiga vita, yeye ndio ananipiga. Usikubali mtu atoke na nje aniletee vita. Mimi sina vita na mtu, na hujawahi sikia nikienda mahali nikitukana mtu ama nikileta vita. Lakini siasa ikifika hawawezi nishinda. Iko mtu anaweza nishinda siasa kweli? Si hao ndio wenyewe wametuambia siasa ni kujipanga, my friend. Lazima kila mtu ajipange.